Hello, karibu katika channel yetu hii, na leo hii tutakwenda kujifunza kitu kingine muhimu zaidi katika maisha yetu. Na kama unavyojua channel yetu hii ya Pius Justus Mlilie tunafundisha jinsi ya kuweza kutengeneza bidhaa tofauti tofauti za viwandani. Kwa tunakuwa tunaweka tutorial tofauti tofauti ambazo zinaweza kukuonyesha hatua kwa hatua jinsi ya kuweza kutengeneza bidhaa tofauti tofauti kama ambavyo umekuwa ukishuhudia, kama umeshakuwa ni mmoja wa members wa channel yetu hii. Leo hii nitakwenda kufundisha product nyingine muhimu kabisa ambayo huwezi jua, inawezekana ikawa ni moja ya kitu muhimu ambacho kinaweza kukusaidia wewe kuweza kuongeza kipato. Kabla sijakwambia ni kitu gani hicho, tafadhali sana naomba ufanye mambo mawili kwenye channel yetu hii. Kitu cha kwanza kabisa, like page yetu hii, lakini pia baada ya kulike unaweza ukasubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata video hizi ambazo tunaziweka mara kwa mara. Kwa hiyo ni kuase kabisa kijana mwenzangu, kama upo tayari unaangalia video hii, ninaamini kabisa basi utakuwa ni mmoja wa watu ambao wanafuatilia sana video hizi. Inawezekana umekuwa ukisearch jinsi ya kutengeneza bidhaa tofauti tofauti viwandani, za viwandani, na ukaweza kuona channel yangu hii. So karibu sana sana. Unaweza uka comment ni unataka kujifunza product gani, ili na mimi niweze kujaribu kuangalia jinsi gani ya kuweza kukuelekeza hapa kwenye channel yetu. Lakini pia subscribe kama huja subscribe ili tuweze kwenda pamoja. So asante sana, na leo hii nitakwenda kukufundisha jinsi ya kuweza kutengeneza mafuta ya mgando. Jinsi ya kuweza kutengeneza mafuta ya mgando. Mafuta hayo utaweza kujipaka aidha nyumbani kwako au pia unaweza kutumia kama chanzo cha kuongeza kipato na ukaweza kuuza kwenye maduka jirani au ukaweza kuuzia majirani zako, sababu mafuta haya ni mazuri na na kiwango cha TBS. So karibu sana niweze kukufundisha hatua kwa hatua jinsi ya kuweza kutengeneza bidhaa hii adimu kabisa. Ni bidhaa ambayo si wengi wanazitengeneza. Kwa hiyo kama utaweza kujiposition vizuri kama mtaalamu wa kuweza kutengeneza mafuta haya, basi soko lako lipo na ni soko ni kubwa sana. Kwa hiyo ni wewe uweze kujiposition vizuri katika soko na hatimaye uweze kuuza bidhaa nyingi iwezekanavyo. Lakini pia katika channel yetu hii tunafundisha jinsi ya kuweza kufanya marketing ya bidhaa ambayo ulionayo. Tunafundisha hatua kwa hatua pia. Kwa kama umekuwa mfuatiliaji mzuri, naamini kabisa unajifunza vitu vingi kupitia channel yetu hii. Kwa na siku ya leo nitakwenda kukufundisha, kwenda kukuonyesha actually ni material gani hasa ambayo yanatumika kuweza kutengeneza mafuta haya ya mgando. Watu wengi sana wanajipaka mafuta ya mgando lakini hawajui material yake ni material gani ambayo yanatumika kuweza kutengeneza bidhaa hii ambayo tunaitumia kila siku tunapoamka asubuhi, tunapomaliza kuoga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo karibu kwenye channel yetu hii, na leo nitakuonyesha ni malighafi gani ambazo zinatumika kuweza kutengeneza bidhaa hii nzuri nzuri sana. So kabla sijaanza kukuonyesha malighafi gani tunatumia, samahani, naomba nivae gloves kwa ajili ya usalama wa mikono yangu, kwa sababu kumbuka tunatumia chemicals, so inabidi tuweze kuvaa gloves ili tuweze kujikinga na madhara ambayo yanaweza kutokana na kemikali ambazo bado ni ghafi hazijatengenezwa. Okay, kwa hiyo sasa hivi tayari nina protective gears ambazo zinanisaidia mimi kunikinga na madhara ambayo naweza nikayapata baada ya kugusa chemicals hizi. Kwa hiyo tuende moja kwa moja sasa. Na kitu cha kwanza kabisa ambacho tunakitumia kwenye mafuta ya mgando, tuna vitu 1 2 3 4 5, almost vitu kama sita ambavyo ni muhimu sana kwenye kutengeneza mafuta haya ya mgando na yakatoka yenye ubora zaidi. Mafuta ya mgando yamegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kuna mafuta mazito, lakini pia kuna mafuta ya size ya kati ambayo sio mazito sana wala sio mepesi sana, lakini pia kuna mafuta ambayo ni mepesi sana. So mafuta haya unaweza kuyatengeneza kwa kutumia malighafi tofauti tofauti, aidha kupunguza baadhi ya malighafi ili itokee aina fulani ya mafuta ya mgando, au kuongeza malighafi fulani ili iweze kutokea aina fulani ya mafuta ya mgando. Kwa hiyo twende pamoja, naamini kabisa utaweza kuelewa nini tunachokizungumzia siku ya leo. So malighafi ya kwanza kabisa, tuna macrowax, tuna kitu tunakiita paraffin wax kwanza. Hiki tunaita paraffin wax. Nafikiri hii ni zao la asali. Kuna zile nta za asali, kwa hii tunaita paraffin wax. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko ni cheupe, kitu ambacho kikiyeyusha kwenye moto kinayeyuka vizuri kabisa na hatimaye kuweza kutengeneza uji uji ambao utatusaidia sisi kuweza kutengeneza mafuta yetu ya mgando. So kitu cha kwanza kabisa ni hii hapa paraffin wax. Lakini pia baada ya paraffin wax tuna kitu kingine tunakiita Kitu kingine tunakiita hii ni micro wax. Kumbuka hii ni paraffin wax, hii ni micro wax. Kwa hivi vitu vinatumika kwa pamoja ili tuweze kupata mafuta ya mgando yenye ubora mzuri kabisa, yenye viwango vya TBS ambavyo vinaruhusiwa kabisa kutumika kwa binadamu. Kwa hivi ni vitu ambavyo vimetengenezwa kwa mazao ya nyuki, hasa hasa nta za asali. Kwa hivi vitu ni salama kabisa kwa ajili ya ngozi yako. So ngozi yako ikitumia vitu hivi, basi ngozi yako inakuwa katika hali ya ubora na afya nzuri. Ndio maana tunatumia vitu hivi ambavyo vinatumika, ambavyo vimetoka katika mazao ya asali. So vitu hivi ni muhimu sana. Tuna macro wax na paraffin wax ambazo zinatumika pamoja kuweza kutengeneza mafuta yetu ya mgando. Lakini pia baada ya kuona hizo malighafi kuu, pia tuna kitu tunakiita white oil. White oil ni mafuta ambayo ni mafuta meupe actually, kama unavyoona haya ni mafuta meupe. Ukifika dukani waambie nahitaji white oil kwa ajili ya kutengenezea mafuta ya mgando. So haya mafuta sio kila mafuta ambayo yanatumika kutengeneza mafuta ya mgando, lakini haya ni mafuta maalum kabisa ambayo tunaita white oil, ambayo ni mafuta meupe ambayo yanatumika kutengenezea mafuta haya ya kujipaka. Lakini pia kuna wengine baada ya kutumia white oil wanaweza kutumia nazi kuweza kutengeneza mafuta yakawa ya nazi na vitu kama hivyo, lakini sisi leo hii tutaweza kutumia hii white oil kwa ajili ya kutengeneza mafuta yetu ya mgando. Lakini pia kitu kingine lazima tutakuwa na glycerin. Nafikiri mnafahamu kazi ya glycerin kwenye mwili wa binadamu. Glycerin hii hapa inakuwa ni, of course ni ya maji, inakuwa inalendemka fulani hivi. So glycerin hii tutaitumia pia kama malighafi nzuri sana kwa ajili ya kuweza kulainisha ngozi na vitu kama hivyo. Tutatia hii pia kwenye mafuta yetu ya mgando. Lakini pia tuna malighafi nyingine ambayo ni perfume. Tuna perfume yetu hapa, na leo hii tutaweza kutumia perfume ya apple. Kwa sababu ina harufu nzuri sana, haikeri sana, kwa unapojipaka unanukia vizuri na ngozi yako inanukia vizuri kabisa. Kuna perfume za aina nyingi nyingi sana, unaweza ukatumia perfume yote ambayo unahitaji. Tuna jasmine, tuna banana, tuna apple, kuna perfume za aina nyingi nyingi sana. Kwa utaweza kutumia perfume unayohitaji ambayo itakusaidia wewe kuweza kunukia vizuri na ambao wateja wako wataipenda sokoni. Lakini kitu cha mwisho kabisa, tuna rangi. Kuna rangi aina tofauti tofauti. Unaweza kaamua mafuta yako yawe ya rangi ya blue, unaweza kaamua mafuta yako yawe ya rangi ya njano, unaweza kaamua mafuta yako yawe meupe. Kwa sisi kwa leo hii tutatumia rangi nyeupe ili mafuta yetu yaweze kuonekana meupe kabisa. Lakini kama unahitaji rangi yoyote unaweza kaacha, sio lazima, kwa sababu unaweza kaacha ikawa ni rangi ya paraffin wax na rangi ya micro wax, yatakuwa bado yako vizuri zaidi. So ni maamuzi yako wewe. Kwa unaweza kaamua ukafanya kama ya blue, whatever. Kwa hiyo ni maamuzi yako wewe mwenyewe. Kwa hizo ndo malighafi kuu ambazo tunazitumia sisi kuweza kutengenezea mafuta ya mgando. Lakini kitu kingine cha mwisho kabisa, lazima tutakuwa na moto, na maana yake tutakuwa na jiko. So mimi nitatumia jiko langu hili. Ni jiko ambalo ninatumia umeme, microwave, inatumia mionzi. Kwa mimi nitatumia jiko langu hili kutengenezea mafuta yangu ya mgando. Lakini pia lazima utakuwa na sufuria ambayo tutatumia sisi kuyeyushia haya malighafi zote. So nafikiri mpaka hapo umeshaelewa ni malighafi gani ambazo zinatumika kuweza kutengeneza mafuta ya mgando yenye ubora kabisa. So mpaka hapo ninaamini kabisa umeweza kujifunza kitu, na sasa tutakavyoanza, nafikiri video inayofuata nitakuonyesha sasa hatua kwa hatua jinsi ya kuweza kutengeneza mafuta haya hatua kwa hatua kabisa. Naamini kabisa utaweza kuelewa nini tunachokifanya. So asante sana kwa kuweza kuangalia video hii. Naamini kabisa umejifunza kitu kizuri sana kwenye video hii. Lakini pia somo hili linapatikana katika CD yetu ambayo tayari muda si mrefu itaingia sokoni. Kwa watu ambao wote watapata CD hii, kuna somo hili utalikuta humu na utaweza kujifunza ukiwa nyumbani kwako, kwenye TV yako, kwenye runinga yako, kwenye kompyuta yako, na hata pia unaweza ukaigiza kwenye simu yako ukaweza kujifunza vizuri sana. Kwa somo hili tutaliweka kwenye CD hii pamoja na masomo mengine ya kutengeneza sabuni za maji, sabuni za mche, jinsi ya kutengeneza shampoo na bidhaa tofauti tofauti, jinsi ya kutengeneza mafuta ya glycerin na bidhaa tofauti tofauti ambazo tutaweza kuziweka kwenye CD hii. Kwa utaweza kujifunza vizuri sana sana. So stay tuned, CD itakapotoka tayari tutaweza kuwatangazia ili muweze kupata CD hizi popote pale mlipo. So asante sana kwa kuweza kutazama video yetu hii kwa siku ya leo. Ninaamini kabisa umejifunza kitu kikubwa. Mimi ni mwalimu wako Pius Justus Mlie. Tukutane kwenye video inayofuata. Peace.
Hello, habari ya muda huu. Karibu sana katika kipindi chetu cha siku ya leo. Kama nilivyokuahidi, tutaweza kutengeneza mafuta ya mgando siku ya leo kama tutorial yetu ambayo nilikuahidi muda si mrefu. Kwa hiyo tutaanza sasa process mara moja. Nitaweza kuswitch kamera yangu kuangalia chini kabisa ambapo nafanya process zangu zote hizi ili uweze kuweza kujifunza hatua kwa hatua jinsi ya kuweza kutengeneza mafuta haya ya mgando. So ambatana na mimi, naomba ufanye kitu kimoja kabla hatujaweza kuendelea. Please bonyeza kitufe cha kusubscribe ili uweze kuwa pamoja na sisi katika video zinazofuata. Asante sana, mimi ni mwalimu wako Pius Justus Mlie. Sasa tunaenda kuanza process yetu mara moja. Okay, kama nilivyokuahidi sasa ninaanza kuweza kuvaa gloves zangu kabisa tayari kwa kuanza kufanya kazi hii ya kutengeneza mafuta yetu ya mgando. Kama nilivyokuonyesha kwenye video iliyopita, nilikuonyesha malighafi ambazo tutatumia siku ya leo. Tuna hii tunaita macro wax, lakini pia tuna paraffin wax hii hapa. Leo hii tutatumia peke yake hii micro wax. Tutatumia peke yake kwa sababu tunataka tutengeneze mafuta laini ambayo sio mazito sana. Kwa hiyo lakini tutaka kutengeneza mafuta mazito, basi tutaweza kuchanganya na hii paraffin wax, lakini sisi kwa siku ya leo hatutaitumia. Kwa siku ya leo sisi tutatumia micro wax peke yake. Lakini pia tutatumia white oil kama nilivyokuelekeza mwanzoni, lakini pia tutakuwa na perfume kama unavyoona. Perfume yetu ni ya harufu ya apple. Lakini unaweza ukachagua perfume ya harufu yote unayohitaji, zipo aina nyingi sana za perfume. Lakini pia tuna glycerin, tutatumia pia glycerin kwa ajili ya kuweka ulaini kwenye mafuta yetu, lakini pia glycerin inaweza kulainisha ngozi yetu na hatimaye ngozi yetu ikawa bora kabisa katika siku nzima. Kwa hiyo sasa tutaanza process mara moja, lakini pia kuna rangi hapa kama nilivyokuonyesha mwanzoni kabisa, tutatumia rangi nyeupe ili tuweze kupata mafuta meupe. Lakini pia tuna kifungashio chetu ambacho ni kopo kubwa hili, tutaweza kuweka mafuta yetu humu baada ya kuwa tumemaliza process zote. So ambatana nami, na hili hapa ni jiko letu tunatumia kwa siku ya leo. Jiko hili ni la micro, natumia microwave system, kwa tutatumia jiko letu hili pamoja na sufuria letu la stainless steel. So kama wewe utakuwa na jiko la mkaa unaweza kutumia sufuria aina yoyote ile, lakini pia kama unatumia gesi pia ni sawa. So hakikisha unaweka moto wa wastani sana ili microwax yako iweze kuyeyuka vizuri. So ambatana na mimi tuweze kuendelea na process mara moja. Kwa hatua ya kwanza kabisa tutaweka sufuria yetu juu ya jiko kama hivi. Tushaweka sufuria yetu. Kumbuka lazima uwe na mwiko pembeni wa kuweza kukorogea ili microwax yako yeyuke vizuri. Lakini pia hakikisha una kijiko ambacho utakitumia kuweza kukorogea, kuweza kupimia malighafi nyingine, kwa mfano kama perfume na glycerin pia. So ambatana na mimi tuweze kuendelea na process kama kawaida. Okay, ndugu mtazamaji, kama unavyoona tumekatakata microwax yetu kama hivi, tumeweka jikoni. Sasa nakwenda kuwasha jiko langu. Ukisikia makelele usijali, itakuwa ni makelele ya jiko. Kwa tunawasha kama hivi. Then tunachagua moto ambao tunahitaji. Then hakikisha unakuwa unazungusha ili microwax yako iweze kuyeyuka vizuri. Kwa hiyo utaiacha itayeyuka taratibu, utakuwa unageuza geuza, hakikisha imeyeyuka, imebakia maji maji. Kwa kama unavyoona ndugu mtazamaji, imeanza kuyeyuka vizuri kabisa. Kwa hiyo itayeyuka taratibu.
mpaka yote iweze kuisha kabisa. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona imeyeyuka kabisa, imeweza kubakia maji kama unavyoona ndugu mtazamaji. Kwa tayari iyeyuke kabisa mpaka mwisho. Hakikisha unafanya kazi hii ukiwa katika eneo lenye hewa ya kutosha ili moshi isiweze kukuathiri. Okay, ndugu mtazamaji, kama unavyoona tayari microwax yetu imeshayeyuka kabisa na imekuwa maji kama mnavyoona. Kumbuka tumetumia microwax robo kilo. Na step ya pili baada ya hapa tunachukua white oil. White oil hii tunaitia robo. Sababu tumetumia robo ya microwax, basi tutatumia pia robo ya white oil. So white oil tutatia humu kwenye mchanganyiko wetu, then tutaendelea kukoroga kama kawaida. So hii ni lita 1, kwa hiyo robo itakuwa iko, tutakadiria sisi mpaka hapa, kwa sababu nusu itakuwa ni hapa, lakini robo itakuwa ni nusu ya nusu. Kwa hiyo tutaifungua. Okay, ndugu mtazamaji, kama unavyoona sasa tunatia white oil. Tunatia robo kama nilivyosema. Ongeza kidogo. Okay, kwa hiyo tumeshaweka robo. Naendelea kukoroga kama kawaida. Hakikisha moto wako sio mkali sana. Kwa tumeshamaliza kutumia white oil, tunaweka pembeni. Tunaendelea kukoroga kama kawaida. Koroga kabisa vichanganyikane vizuri. Kama mnavyoona ndugu mtazamaji, imekuwa maji kabisa, safi kabisa. Haya ndo mafuta yetu ya mgando tumetengeneza. Ni mafuta ambayo ni laini kwa sehemu ambayo ina joto, mafuta haya yanafaa sana. Lakini pia katika sehemu ambazo zina baridi unafaa kutengeneza mafuta ambayo ni mazito. Kwa kutaka kutengeneza mafuta mazito, ungeweza kutumia robo nyingine ya paraffin wax. Kwa hiyo siku ya leo sisi tumetumia micro wax peke yake ili tuweze kutengeneza mafuta ambayo ni laini, sio mepesi sana, lakini sio mazito sana. Ndugu mtazamaji, kutengeneza mafuta ya mgando ni rahisi sana sana sana, na tunakaribia kufika mwisho. Koroga, usiache kukoroga, hakikisha unakoroga mpaka mafuta yako yamechanganyikana vizuri sana. So baada ya hapo tutakuja kuweka perfume kama mnavyoona. Tutachukua kijiko kimoja cha perfume, tutaweza kuchanganya na mchanganyiko wetu.
Sisi tumeweza kutumia perfume ya Apple na harufu nzuri kabisa, haiboi sana. Mtu anapokuwa umeipaka ananukia vizuri kabisa wastani. Endelea kukoroga vizuri. Baada ya hapo, tutakuja kuchukua rangi. Mafuta yetu sisi tunataka iwe rangi nyeupe, kwa tutaweka rangi yetu nyeupe kwenye mchanganyiko wetu. Sababu rangi hii inakolea sana, tutachukua robo kijiko tu, tutaweza kuchanganya na mchanganyiko wetu kama hivyo. Endelea kukoroga. Kwa kama mnavyoona mafuta yetu yameanza kubadilika, yamekuwa meupe. Ukiona rangi hii haikutoshi, unaweza kuongeza kidogo, lakini mafuta yetu yatakuwa na rangi nyeupe na ya kuvutia kabisa. Kwa hiyo hii rangi inatutosha kabisa kwa size ya mafuta ambayo tumetengeneza siku ya leo. Usichoke kukoroga, koroga kabisa mpaka ichanganyikane vizuri. So baada hapo tutamalizia kuweka glycerin kijiko kimoja tu, kijiko kimoja cha chakula. Tutaendelea kukoroga ili mchanganyiko wako uchanganyikane vizuri kabisa. Ndugu mtazamaji, tunakaribia kufika mwisho kabisa. Hivi ndivyo ambavyo tunatengeneza mafuta mgando, mafuta ya kujipaka yenye viwango vya TBS. Unaweza ukatumia nyumbani kwako, lakini pia unaweza ukafanya kibiashara na hatimaye ukatengeneza pesa nzuri na ukaweza kuongeza kipato chako popote pale ulipo. Kwa mafunzo kama haya na mengine, please wasiliana na sisi kwa namba zetu za WhatsApp zinazopita hapo chini. Tunafundisha watu jinsi ya kutengeneza bidhaa tofauti tofauti kupitia WhatsApp zetu. Tutatumiwa video mbalimbali ambazo zinakusaidia wewe kuweza kujifunza hata kama uko mbali na maeneo vyuo vinavyopatikana, basi unaweza ukajifunza kwa kutumia video zetu kupitia WhatsApp yako. So tuandikie ujumbe tu kwenye namba hizo zinazopita hapo chini kwa WhatsApp 0754 74 57 98 na 0659 90 80 78. Tutaweza kukuhudumia na kukutumia video hizo. Lakini pia video zetu zote tumeziweka ndani ya CD, utaweza kuzipata ndani ya CD, utaweza kuletewa popote pale ulipo Tanzania. Tuna mawakala wetu kila mkoa. Kwa hiyo tutakapokuwa tayari tutaweza kutangazia uweze kupata wapi CD za namna hii. So asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Kama huja subscribe, please subscribe kwenye channel yetu hii ili uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata video zetu kila tunapotoa tutorial hizi. So asante sana, na hapa tunakaribia kufika mwisho kabisa wa kutengeneza mafuta yetu. Kama mnavyoona mafuta yetu yako tayari kabisa. Tutaweza kuyaipua na kuweza kuyaacha yaweze kupoa kwa muda wa kama nusu saa hivi, Yakianza kupoa kibaki na uvuguvugu, basi tutaweza kuweka kwenye kifungashio chetu, kuyaacha yaweze kuganda kabisa na kuwa mafuta bora kwa ajili ya kujipaka. So nitazima jiko langu kama ifuatavyo, na hapo tutakuwa tumemaliza kazi yetu ya kuweza kutengeneza mafuta yetu ya mgando. So sasa sana usikiliza, nitakuja baadaye tena kukuonyesha mafuta atakapokuwa yameweza kuganda ili tuweze kuona jinsi gani ambavyo yameweza kutoka vizuri kabisa. So asante sana, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea. Mimi ni mwalimu wako Pius Justus Mliye, tukutane baada ya nusu saa tuweze kuona hali ya mafuta yetu ilivyokuwa. Asante sana, tukutane baadaye. Okay, ndugu mtazamaji, mafuta yetu sasa yako tayari na tunayaweka sasa kwenye kifungashio chetu. Tuna chupa yetu hii hapa, na tutaiweka humu, then tutaweza kuiacha mpaka siku inayofuata au masaa kadhaa, utakuta imeshaganda kabisa. Mafuta yatakuwa tayari kwa ajili ya matumizi. So tutaweza kumimina kwenye kopo letu kama ifuatavyo. Hakikisha mafuta yako yamepoa ili chombo chako, ili kifungashio chako kisiweze kuyeyuka kikaweza kupoteza shape yake. Okay, basi tayari mafuta yetu yako tayari kama unavyoona.